Na huyu ndio tunayemtumainia katika safari yetu. Mungu anabariki sana muda wenu ambao mnamtolea kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kuwavuta wengine kwa njia ya nyimbo. Nguvu zenu mnazotumia, unyenyekevu mnaoonyesha katika kujifunza, kuwatii walimu, ni jambo zuri sana na la kutamaniwa daima. Hija hii iwe ni sauti mpya ikisema, njooni kwangu niwapumzishe. Mmekuja hapa Kilimani, hapa kanisani kwa leo kupumzika na Yesu ili mchote nguvu mpya. Hija hii iamshe upya maisha yetu ya kiroho. Hija hii ipange upya mtindo wetu wa maisha, kama vile sisi waimbaji tulio maarufu tulivyo na sanaa nzuri ya kupanga ala mbalimbali zinazopigwa katika kwaya zetu. Wakati mwingine tunazitunza kwa ubora ulio kwa hali ya juu sana. Kwa mfano vinanda vyetu, ngoma zetu tunazitunza vizuri, ili mwisho wa siku zikipigwa zitoe sauti nzuri. Vivyo hivyo mioyo yetu inahitaji kutunzwa. Mioyo yetu inahitaji sala za daima, inahitaji moyo wa toba, inahitaji kusameheana, inahitaji utulivu, inahitaji kuwa na shukrani kwa Mungu. Inawezekana tumekuja hapa kwenye hija tuna ugomvi na mtu mmoja au mwingine, kwa sababu zetu za kibinadamu, mwanakwaya mwenzangu, kwaya moja na kwaya nyingine. Leo ni siku ya toba, tuanze upya, tukaanze maisha mapya. Na tena bahati nzuri tunaanza mwaka mpya wa liturujia, mwaka A, mazoea mwaka jana, mwaka C yasiwe yale yale mwaka hii. Tuweke mikakati mipya ya kujaribu kukua katika roho na kweli tunapoenda kumwimbia Mungu. Hija hii iwe mahali pa kusafishwa kiroho, na leo tuungama, ili mnaporudi katika parokia zenu na jumuiya zenu, muziki wenu mtakaoimba ukawe kama upako mpya, ukawaongoze watu katika upole, ukawe baraka kwa watu, na watu wapate nguvu mpya ya kuendelea kusafiri katika kumwelekea Mungu wetu. Tunaitwa kumwimbia Mungu katika maisha yetu yote. Tusichoke kumwimbia Mungu. Ninyi ni waimbaji, sio kwa siku moja au mbili. Weka ahadi ya kumwimbia Mungu mpaka nitakapoingia kaburini. Na kama tulivyosikia wakati wa mafundisho leo kwamba kati ya kazi moja inayobaki mbele ya Mungu baada ya maisha haya, baada ya hija hapa duniani, tukimrudia Mungu wetu ni kuimba, na wimbo wetu ni mmoja ambao kwa kweli mara zote tunasema malaika na sisi tutaungana nao tukiimba kwa kwaya nzuri kabisa, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Kwa hiyo nia yetu iwe siku moja kumwimbia Mungu huko mbinguni, kwa sababu tumeendelea kuimba kila siku. Kama ni kitu cha kutamani, ufe ukiwa unaimba. Watu wakiulizwa dakika za mwisho alikufaje, waseme alikufa kiimba. Tumwimbie Bwana. Tutengeneze mazingira ya kufa vizuri. Tutengeneze mazingira wenzetu wanapotuona tunapokufa tuonekane kabisa kwa kweli kuna hamu ya kufa. Usiwe story katika kufa iliyo mbaya. Sasa alivyokufa ametoa macho huyo. Sasa yanayosababisha hayo ni mambo gani? Ni yale makando kando ambayo tunabeba kwa duniani. Hatutaki kupatana na wenzetu. Yaani unakufa na hasira kama ung'ate mtu meng'ata. Mwanakwaya haisaidii. Unakufa huku unaimba kawimbo unatabasamu. Hiyo ndio inahitajika. Huwa nawaangalia sana mnapoimba. Mara nyingi unaona kabisa mna furaha ya usoni na rohoni. Mkitoka hapo nje tu ni taabu. Why? Kwa hiyo hija hii kama tulivyokaa na tumekaa pamoja kwa amani kabisa, tukitoka Nje tuendeleze ile amani tuliyoichota hapa ndani. Kwa hivyo nawataka mnapoimba mwende mkaimbe kwa moyo kabla ya kuimba kwa midomo. Mioyo yenu izungumze zaidi kuliko midomo yenu. Nyimbo zetu ziwe ni mwangu wa sala, sio maonesho. Sauti zenu ziwaongoze watu kukutana na Mungu, ndivyo liturujia inavyosema. Lengo kuu la liturujia ni kumtukuza Mungu na mwanadamu apate utakatifu. Nanyi pia kwa vile ni washiriki katika liturujia ya kanisa, mnapoimba nyimbo hizo zilenge tu utukufu wa Mungu na wanadamu wana kanisa wapate utakatifu. Kwa kuwa tunaanza mwaka mpya wa kanisa, tunawakumbusha Kanisa Katoliki ni kanisa ambalo lenye tamaduni na mila na desturi. Wakati mwingine tunaanza mabishano ambayo hayana msingi kabisa. Tumesikia hata kwenye Injili, Yesu na wazazi wake walikuwa na utamaduni wa kwenda Yerusalemu wakifuata mila na tamaduni za wazazi wao. Msichote tu mapokeo ambayo hayana tija. Kuna mwelekeo sasa hivi watu wanapokea tu mapokeo ambayo hayana, sio ya kanisa Katoliki. Zingatieni pale mnapokwama, ulizeni, lakini muwe na utii mnapoelekezwa. Napata tabu sana, yaani leo naelekeza jambo hili, tena kesho narudi lile lile. Hata kama watoto wadogo ndio tunafanya watoto wa shule msingi, watu wazima kama ninyi tunategemea mkielekezwa jambo mnalishika na kwenda mbele, kwa sababu ninyi majemedari ni askari. Askari kila siku ambaye anapaswa kuelekezwa muda wa kuamka, huyu askari legelege, anaelekezwa mara moja, hapa anasonga mbele. Sasa jana usiku nimepata swali na baba mwalimu aliturujia yuko hapa, nikaulizwa mtu na namba yangu yuko akatuma, Father samahani, Tumsifu Yesu Kristo milele amina, tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Hebu hivi Jumapili ijayo ni Majilio. Nikasema ah, huyu ni Mkristo mzuri, anajua Majilio Jumapili ijayo. Hivi mnajua Jumapili ijayo ni Majilio? Sio ijayo, lini? Kesho ni Majilio. Kesho ni Majilio. Zamani ndio tulikuwa tunaimba njoo kwetu Masia. Hebu tujaribu. Mimi nimekuwa wimbo huu katekista wangu ndio alikuwa anatuanzishia kwa vijana. Na hakuwa mwimbaji mzuri sana, lakini alikuwa anaanzisha wimbo huu akianzia kila Jumapili kama Majilio tu, Jumapili ya kwanza mpaka ya mwisho na kuimbia. Na nilimshika kwa moyo na nilikuwa naupenda. Leo wanakwaya wakasema wimbo huu umepitwa na wakati. Mafundisho ya kanisa hayana wakati. Wengi hapa tumekuwa na imani hii kwa sababu tuliwakuta wazee wetu wanaimba nyimbo fulani na sisi tunaimba huko taratibu, tunabeba mafundisho msingi. Kwa hiyo msiache nyimbo zile za zamani, tunaingia Majilio. Waimbieni watu nyimbo zile, msiimbe tu nyimbo zenu ambazo ninyi mnadhani kwamba ninyi ni kizazi kipya.
Na mila za Kanisa Katoliki, na moja wako uimbaji umebeba tunu za Kanisa Katoliki. Hata yule mwenzangu aliniuliza, hakuniuliza kuimba, yeye aliniuliza tu sasa kwamba sasa hivi Jumapili Majilio ala zinapigwa? Nikamwambia umemuuliza paroko? Sasa paroko mkorofi. Sasa kama na paroko wako mkorofi, si ndio babako? Kwa hiyo ushauri wa kwanza, kama mko parokiani, mjenge mahusiano na paroko, hata kama ni mkorofi, huyu ndio baba yenu. Mimi leo niko hapa kwa sababu mamangu alikuwa mtata. My mother, samahani, mamangu alikuwa mtata sana. Alikuwa ananishughulikia. Na kwa nini? Kwa sababu nilikuwa mkorofi pia. Nikitumwa naenda kucheza mpira mpaka saa 2 usiku. Nikirudi najiandaa leo ngumi hapa sasa kuacha. Sasa kama na mzazi mkorofi, maana ana sababu ya ukorofi wake. Wajibu wako ni wewe kubadilika kidogo kwendana na mzazi. Huyu ni zawadi, umepewa kama zawadi. Ule ukorofi wake ukusaidie uwe mtakatifu. Usimwogope. Kwa sababu ni vigumu sana mkamtegemea Father Mwageni ama Father Uziga ajibu kila swali kwa jimbo zima, sio rahisi. Wale maparoko wana knowledge kabisa kwamba Jumapili inakuja. Kwa hivyo jamani, jibu la jumla sikumjibu jana ile, nikamwambia muulize paroko sasa mkorofi, nikamwambia basi huyo ndio babako kwa mkorofi, nitakorofisha hata kumtamaliza. Lakini jibu lenyewe ni kwamba wakati wa Majilio, Kwaresima, ala za muziki zinapigwa, kinanda kinaweza kutumika pasipo ngoma kwa ajili ya kuongoza watu. Kwa nini swali liliulizwa? Aliyeuliza nadhani ni mwalimu, kwa sababu atamisi sana ile mikongosio, yaani liturujia inapoa. Huko kupoa kwake ndio Katoliki. Yaani Wakatoliki tuna vipindi vya vilivyochangamka, kuna vipindi ambavyo hiyo ndio inaonekana Ukatoliki wenyewe, sio kwamba tunakosea. Sasa ukitaka ufanye yote mwaka mzima iko flat, liturujia hiyo sio ya Kanisa Katoliki. Hiyo umehama umeenda Pentecostal churches au wenzetu hawana Kwaresma, hawana wote, haleluya. Sisi nafika mahali hata neno haleluya hulisemi. Kwanza Jumapili ijayo hatuimbi utukufu. Mnakumbuka jamani? Kuna mtu hapa ataenda kuimba utukufu. Hatuimbi utukufu, utukufu inaachwa. Isipokuwa mengine yanabaki. Ala ngoma zile zinaachwa. Na tunaenda hivyo kadiri ya mtiririko. Dominika ya kwanza, Dominika ya pili, Dominika ya tatu. Inakuja Dominika ya furaha. Hapo tunaruhusiwa kutumia ala kwa kiasi. Kwa nini kanisa limeweka hivyo? Kuna faida kubwa sana. Kwanza kuleta utofauti wa kipindi cha kiliturujia. Majilio na Kwaresma kuwe na tofauti ule. Tujiandae. Tunapojiandaa sio sherehe yenyewe, tunasubiri sherehe yenyewe. Lakini pili, kule kumisi tu, unajua kwa mfano kuna Christmas inakuja, halafu mkakosa kula pilau, inafika yani una uhakika Christmas kija lazima tule pilau. Unaona watoto wanavyochangamka eh? Yaani inapofika, yani mtu ananawa mapema, anaoga mapema, eh? Ile hamu ile ya kupata kile kitu. Kwa hivyo tunapomisi vitu hivi sasa hivi, kwa hiyo majuma kama manne hivi, inapofika Christmas, yani inakuja kitu kipya kabisa, tunaamshwa upya kabisa. Kanisa halijawahi kukosea. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba mnapoenda kwanza msiache nyimbo hizo ambazo tulikuwa nazo. Tafuta wimbo fulani muimbe mara nyingi, ili watu wengine waamshwe katika imani. Hatusemi nyimbo mpya msiimbe, mziimbe, lakini muimbe kwa tahadhari. Basi tuseme nini? Tuwashukuru tu kwa ushiriki wa Hija Takatifu, na Mungu mwenyewe ambaye anaongoza mioyo yetu na nia zenu kutoka nyumbani mpaka hapa awatie nguvu katika uimbaji wenu, asitakaze na nia zenu hizo.
Na azifanye nyimbo mnazoimba kuwa daraja ya kutupeleka sisi wenyewe na watu wengine wa Mungu kwa Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Tumwimbie Bwana.